Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa, na hii bwana inatupa maana halisi na uhakika kabisa kwamba huwezi ukaamini kitu ambacho Harmonize amekiandaa kwa ajili ya mashabiki zake, na hii ndio maana nimesema kwamba inatupa maana halisi ya huyu jamaa kwa nini anajiamini kupitiliza. Tumeona Harmonize bwana ameachia album hivi karibuni tu ambayo inakwenda kwa jina la Made For You. By the way, ni album ambayo imekuwa na mafanikio vile vile kwa sababu mpaka sasa hivi ina stream takriban milioni 1.5 Boomplay, na ni album ambayo hajafanya release party kama the way yeye mwenyewe alivyosema, hajafanya release party, hajafanya media tour, hajafanya promotion ya aina yoyote kuhusiana na album hii. Yeye ameiachia tu alafu akanyamaza kimya. So album bwana imekuwa na mafanikio ya hali ya juu, na mpaka sasa hivi album ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Made For Us ni album ambayo inafanya poa sana ikiwa na hit song kadhaa pale ndani, ikiwa na track 14, lakini pia kumekuwa na ngoma kadhaa ambazo zimefanya poa zaidi. Na watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba Harmonize kwa nini ameamua aachie album bila kufanya promotion, kwa sababu kama unafahamu vizuri wasanii wengi sana wakiachiaga album huaga wanafanyaga promotion ya kutosha, ili mradi tu kuhakikisha kwamba album zao zinafanya vizuri na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa upande wa Harmonize mambo yamekuwa ni tofauti kabisa. Jamaa bwana hajafanya promotion kabisa katika albamu yake hiyo ya Made For Us. Watu wakawa wanajiuliza kwa nini amefanya hivi. Ni kwamba kuna watu walikuwa wanadai kwamba inawezekana kwamba Harmonize labda ni kwamba hana fedha ya kufanya promotion au anajiamini kupitiliza kutokana na fan base aliyokuwa nayo, kwamba hata kama asipofanya promotion ngoma zake au albamu yake inaweza ikaenda mjini tu kama kawaida. Lakini kumbe ni kwamba kitu ambacho kinampa confidence zaidi ya Harmonize ni kwamba Harmonize bwana ana kolabo nyingi sana. Inasemekana kwamba huko ndani ana nyimbo nyingi sana, lakini kolabo pia ana kolabo nyingi pia international, yani kolabo za kimataifa. Hicho kitu bwana kimejidhihirisha leo hii baada ya Harmonize kuweka moja kati ya vionjo vya nyimbo zake ambazo zinakuja hivi karibuni, na ngoma hii bwana ni bonge moja la surprise kwa mashabiki wengi sana wa mtu mzima Harmonize Konde Boy. Ni kwamba kama unakumbuka vizuri, Harmonize alishawahi kusema kwamba ana ngoma takriban hazipungui 5. Ana ngoma ambazo hazipungui 5 ambazo amefanya na Burna Boy. Harmonize amefanya collab na Burna Boy zisizopungua 5, lakini mpaka sasa hivi sisi tunafahamu kolabo moja tu ambayo ameifanya na Burna Boy ambayo tayari imeshatoka, ambayo ameshirikiana mule ndani na Diamond naye pia yumo. Bwana ni moja kati ya track ambazo Harmonize aliziachia akiwa yuko na Burna Boy kipindi yuko pale WCB, lakini yeye mwenyewe amedai kwamba kuna ngoma nyingine kadhaa ambazo tayari ameshazifanya na Burna Boy. Mpaka hapo inaonyesha kabisa kwamba mwamba ana kazi kibao, yani ana kolabo kibao, yani humo ndani ana silaha kibao, ana mawe ambayo yametulia, anasubiri tu muda ambao ni muda ukishakuwa sahihi basi aweze kuyaachia, kwa sababu hii inaonekana kabisa kwamba jamaa bwana yuko vizuri bwana. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba kuna kolabo nyingine ambayo ni ya kimataifa. Hiyo tulizungumzia kolabo za Harmonize na Burna Boy kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba balaa ambalo yuko nalo sasa hivi Burna Boy bwana sio mtu wa mchezo mchezo, ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa zaidi sasa hivi hapa Afrika. Lakini kolabo ambayo tulikuwa tunaizungumzia hapa kati ya Burna Boy, kati ya Harmonize ambayo ameivujisha siku hii ya leo ni kolabo yake yeye na msanii CHRIS Brown, kwa sababu hizi flow ambazo zimesikika zinaonekana kabisa kwamba ni moja kwa moja ni flow za CHRIS Brown, kwa sababu Harmonize amerekodi video na kuiposti katika Insta story yake akiwa anasikiliza moja kati ya ngoma zake ambazo bado hazijatoka. Na katika ngoma hii bwana tunasikia kabisa kuna sauti ya mtu nyuma anaimba, msanii wa Kimarekani, ambapo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba huyu kama sio CHRIS Brown basi atakuwa ni Justin Bieber. Lakini kutokana na sisi wenyewe hapa Drama TV tumetulia, tumesikiliza hii sauti kwa makini, tumegundua kabisa hata style na mahadhi ya huu wimbo moja kwa moja ni mahadhi ya mtu mzima CHRIS Brown. Kwa hiyo ina maana kwamba Harmonize bwana ameshafanya collab na CHRIS Brown, na collab yenyewe hatujajua inatoka lini, lakini Tayari Harmonize ameishavujisha kionjo, ambapo katika kionjo hicho amewapa nafasi mashabiki zake wakisie kwamba ni nani ambaye anasikika katika kolabo hiyo. Lakini watu wengi sana wamesema kwamba ni Justin Bieber, lakini wengi wamesema kwamba huyo ni CHRIS BROWN moja kwa moja. Hebu sikiliza kidogo hapa kionjo chenyewe. Unasikia hizo flow, hizo flow zinaonekana kabisa ni za mtu mzima Chris Brown. Na Harmonize naye pia tunamsikia humo ndani. Mambo hayo. Nadhani mpaka hapo unasikia kwamba huyu ni hii sasa ni sauti ya Harmonize hapa, anasema kwamba you take me to the places I've never been before. Yeah, girl you're the one, give me more na vitu vingine kama hivyo. Yeah. So hii pia inaonyesha kabisa uwezo ambao yuko nao Harmonize katika swala zima la kuswitch na kuflip, yani kubadilisha badilisha style. Huyu jamaa anaimba ngoma za kila aina, lakini hii hapa ni pure R&B kutoka kule Marekani ambayo amefanya na mtu mzima CHRIS Brown. So yeah, mpaka hapo unakuwa tayari umeshaelewa kabisa kwamba Harmonize bwana anakuja na benga, international collaboration, international hit kati yake yeye na CHRIS Brown. Sasa watu hapa wameposti sana hiyo issue katika mitandao ya kijamii. Kwa mfano kuna mtani hapa ameposti anasema bwana, nyie hiyo sauti ninayoisikia hapo ni ya CHRIS Brown au Justin Bieber? Aisee, mwaka huu mbona litakufa jitu, ameandika hivyo mtani. Lakini kuna jamaa mwingine naye pia amepost hapa anasema kwamba kiukweli kama unasikiliza kwa makini hiyo nyimbo ya Harmonize ambayo unaisikia hapo, unahisi ni msanii gani ambaye anasikika hapo kati ya Justin Bieber na CHRIS Brown. Lakini pia kuna page nyingine hapa ameweka kabisa moja kwa moja kwamba Harmonize anataka kusema kwamba ameimba tayari na CHRIS Brown na collab inakuja hivi karibuni. Bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, kama nilivyokuelezea hapo awali kwamba Harmonize bwana anakuja na track akiwa yupo na CHRIS Brown. Lakini kuna watu hapa wamekuja wamesema kwamba bwana, hii inaonekana kabisa ni Justin Bieber, wengine wanadai kwamba ni CHRIS Brown. Kwa hiyo kwenye comment kila mtu amekuja na comment yake, wengine wakidai kwamba hiyo sauti ambayo inasikika hapo Harmonize akiwa anaimba na huyo jamaa humo katika hiyo ngoma ni CHRIS Brown, wengine wanadai kwamba ni Justin Bieber. Sasa na wewe pia kama umeisikiliza hiyo, basi hapa kama nilivyokusikilizisha kionjo hicho, hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba Harmonize amefanya collab na nani kati ya Justin Bieber au CHRIS Brown? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.